Kama wizara lazima tufanye maamuzi. Maamuzi ya aina mbili. Maamuzi ya kwanza, kuanzia sasa tunausimamisha uongozi wa kamisheni. Hatuufuti na wala hatufuti chama, tunawasimamisha kupisha uchunguzi. Uchunguzi ambao utasema Palasa na watu wako mko safi, endeleeni, au Palasa na watu wako hamko safi, tuingie kwenye hatua nyingine. Kipindi hiki tunawasimamisha kwa ajili ya uchunguzi, tunaunda pia kamati ya mpito. Habari mbaya ni kwamba humu ndani hakuna atakaye kuwa mjumbe wa kamati. Mnashangilia, mimi najua habari mbaya. Lengo hapa ni kwenda kutafuta kiini cha tatizo, kukitibu na kuwa na kamisheni nzuri ili ngumi iweze kuendelea. Tutaunda pia timu ya pili, timu ya uchunguzi, kwa sababu wanaenda wale wa mpito wale hawafanyi kazi ya uchunguzi. Ukiwapa ile kazi ya uchunguzi wataka wakae pale milele, na lazima waseme Palasa ana hatia ili waendelee kukaa pale kwa kudumu. Wanayechunguza ni wengine, watachunguza, wataleta ripoti, watasema situation ipoje. Niombe wadau, kipindi hiki tutoe ushirikiano kwa timu tatu. Kwa timu moja, uongozi ambao umesimamishwa, tuendelee kuwapa ushirikiano. Hawajaadhibiwa na hawana hatia yoyote, tumewasimamisha kupisha uchunguzi. Hatutegemei mwanze kuwabeza sasa. Pili, tutoe ushirikiano kwa kamati ya mpito ambayo nitamuomba katibu mkuu aweze kuitangaza baada ya mimi kumaliza kuongea. Ni watu ambao wengine sio watu wa ngumi kabisa. Tunaamini akija mtu wa nje kutuambia anaweza akasema mlivyokaa hivi hamjakaa vizuri. Lakini tatu, tutoe ushirikiano kwa timu ya uchunguzi, ambayo timu hii ya uchunguzi naye katibu mkuu ataitangaza, itafanya kazi kwa mwezi mmoja tu, itatuletea ripoti. Tukipata ripoti hiyo tutakutanika tena kama tulivyo hivi, lakini itakuwa Dar es Salaam sasa, ili tuseme jamani, timu ya uchunguzi imemaliza, hii ndio taarifa iliyopata. Tunaamini taarifa hiyo italinasua hii semitela ambayo imenasa kwenye tope iweze kusonga.
Jina ya kamati ya mpito ya uongozi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa. Atakayeongoza kamati hii kwa maana ya mwenyekiti Emmanuel Saleh, makamu mwenyekiti Alex Galinoma, katibu mkuu Joseph Mpuya, wajumbe Patrick Nyembela, Irene Mwasanga, Shaffih Dauda. Hawa ndio walioteuliwa kuwa viongozi wa kamati ya mpito ya uongozi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa. Sasa tunakwenda kwenye uteuzi wa kamati ya uchunguzi wa tuhuma za uongozi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa. Kamati ya uchunguzi wa tuhuma za uongozi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa, mwenyekiti Christopher Kamugisha, katibu Ingrid Kimario, mjumbe Mariam Azizi Faki Na mjumbe mwingine Sofia Apolinari.